Masakara. Hii Arsenal ndio ulikuwa unasema itabeba ligi.
Nililewa.
Eh?
Nitaacha pombe.
Ulikuwa mlevi.
Nitaacha pombe mimi.
Ulikuwa mlevi.
Nilikuwa mlevi.
Hii Arsenal
Arsenal gani inapiga Bayern alafu inacheza upuzi hivi?
Hii ilishinda aje Bayern?
Ati inataka ligi gani?
Eh?
Labda ya women.
Ama Bayern walikuwa walevi?
Labda kumbe Bayern walilewa. Walilewa.
Hii Arsenal hii moja hii.
Walilewa. Bayern walilewa.
Hii inashindwa kupiga 10 men Chelsea.
Bila Caicedo.
Bila Caicedo.
Alafu ataona alama tumebeba ligi gani?
Engine. Engine ya Chelsea.
Bila Caicedo najuanga inakuwa mbaya. Lakini hata Caicedo hayuko. Ati Chelsea inaemesha watu wanatoa mpaka jasho.
Kumbe hii Arsenal iko overrated.
Ni overrated. For nothing, for nothing.
Iko overrated.
Ongeza for nothing.
Mimi nilikuwa nimeanza kuogopa.
Hata mimi niliogopa.
Nilikuwa nimeanza kuogopa. Nikasema hii Arsenal inabeba hii ni pressure.
Itaua. Kumbe pressure kuna. Umeona Matola amemwacha na points ngapi?
Eze amecheza.
Kama alipata alikuwa na injury.
Alikuwa bench. Alikuwa bench. Alikuwa na injury. Hakucheza.
Hata sidhani kama na Gyökeres.
Alicheza. Alikuwa. Hakuwa bench. Alikuwa na injury bado, alikuwa na injury.
Ako becha.
Alikuwa na injury. Alikuwa na injury.
Timber.
Timber ni mbao.
Hey.
Mbao ziko kwa msitu huko ni Nottingham Forest.
Oh.
Wewe, hakucheza.
Daraya.
Walikuwa na injury ya watu.
Raya kuwa. Ndio maana hata Chelsea imedraw.
Oh, ndio maana walifunga. Raya hakucheza.
Hakucheza.
Ndio maana Chelsea ilifunga.
Wamefunga. Raya angekuwa Chelsea wangefunga.
Wangefunga.
Chelsea wangefunga.
Na sasa mbona waliweka watu bench?
Nashangaa bado kwani kuna game gani ngumu?
Mbona hakuna game?
Si unaona tu kuna game simple.
Wanacheza sijui na Brentford ama sijui nani.
Si Brentford Burnley.
Ama wanaogopa Brentford.
Oh, Brentford sasa ikiwa home haipigwi.
Arsenal wanabeba ligi.
Ligi gani?
Ligi gani?
Nani ulisikia wapi?
Arsenal ulisikia wapi?
Ulisikia wapi?
Hawatoboi.
Hawawezi.
Hawatoboi.
Hawawezi. Lakini Caicedo is a good player.
Yes.
He's the best in the world.
What about Rice now?
He's the best Rice. Mimi sijaitambua ati ni Rice. Rice ako tu sawa ki Arsenal.
Analysis.
Yes.
Hii game tumeona leo Reece James amecheza kama CDM.
Reece James ni hatari.
Malo Gusto amecheza kie. Marco Cucurella kie.
Amecheza vizuri. Kie.
Chalobah akafunga mpaka bao.
Mpaka Mark nilikuwa dhani hata atasumbua na Saka apata red card, lakini ame maintain.
Tuambie analysis zako kwa hii ama players.
Mimi ni kitu nasema Mazee James, Mazee amecheza kie. Huyo anakuwa anacheza right back, si ndio?
Yeah.
Lakini leo amecheza kama midfielder. Amecheza vizuri, ameattack vizuri, amedefend vizuri. Hii timu hii Chelsea imecheza na teamwork. Juu hata umeona Chalobah mazee, Chalobah ameng'ang'ana vibaya sana.
Yeah.
Anaitwa Jehovah Son.
Jehovah San Chalobah.
Jehovah Son Chalobah. Amefanya mambo yake na mambo ikakuwa mzuri.
Yeah. Kumekuwa na debate kubwa sana katikati ya Caicedo na Rice. Rice amecheza full 90 minutes.
Yes, full.
Caicedo played only 38 minutes.
Yes.
What do you say according to venye umeona game iko?
Arase alikuwa poa. Hata uliona venye shielding alikuwa shield.
Yes.
Ni venye tu hii mistake tu ya red card. Red card inapata kila mtu mazee. Ile haikuwa ati amedeserve, afaa apate. But venye alimiss ball, angegusa ball angepata hiyo red card.
Hakufaa kupata aje na alipiga tackle aje. That was career ending bwana.
Nasema alikuwa anaendea ball na akamiss ball.
So tutoe bola kamis.
What next?
Ni mguu.
Si ni mguu.
What next?
Mguu.
Red card.
Baya. Lakini Caicedo is a good player.
Yes.
He's the best in the world.
What about Rice now?
He's the best Rice. Mimi sijaitambua ati ni Rice. Rice ako tu sawa ki Arsenal. Wao wanaweza shinda vitu za Arsenal.
Umesema Rice is just an average midfielder.
Kwa Arsenal. Caicedo sahi mimi si wa Chelsea, lakini mimi nampenda.
Yeah.
He is the best midfielder right now in the world. Yes. Nani anashinda Caicedo hapo kwa number 6?
Okay.
Sema tu kweli hata wewe.
Labda Caicedo mwenyewe.
Sababu Caicedo mwenyewe si kweli. Yeah. That is it.
Goalkeeper, tumeona Robert Sanchez amepiga saves nyingine mzuri sana.
Kali sana.
Na Raya, nani hapa ame crown the day?
Kinaweza sema ni venye Chelsea hawakuwa, niseme aje, hawakuwa accurate sana kwa kupiga hizo juu. Hata unaona chances walipoteza mingi.
Yes.
Hii game wangepiga Arsenal vibaya sana first half. Unaona Joao Pedro alikuwa na back up goal, anataka kuchenga tena. Estevao na pura. Leo it was not the day for Estevao.
Yeah.
Haikuwa siku yake mazee. Na leo nimejua kumbe Arsenal manze ni kelele tu.
Sio Chelsea.
Wagwan.
10 man Chelsea holds Arsenal at 1-1 draw pale Stamford Bridge.
Yes.
Game umeionaje?
Nataka kukosoa kidogo. Ni 9 men, hatuhesabu goalkeeper. Ni 9 men. 9, hatuhesabu kwani goalkeeper anatoka?
Bwana goalkeeper wa make saves mingi lazima ahesabiwe bwana.
Hakutoka kwa nini? Tunaangalia wenye wana play walikuwa 9.
Sasa hiyo ni 10 versus 9 basi.
Yeah, eh?
Sasa hiyo ni 10 versus 9 juu sasa tuhesabu Raya.
Arsenal walikuwa 13. Kuna ref, kuna linesman. Walikuwa wao pia.
Plus mafans. Game imekuwaje?
Unatoa unaongeza. Game imekuwa tamu sana.
Game.
Na leo nimejua kumbe Arsenal manze ni kelele tu. Uwaga tumeuzua wiki mzima mpaka tukawapunguzia na hawezi piga kelele hapa. Kwa juu.
Mlisema vizuri, you can't remember the last time mlipigwa pale Stamford Bridge na Arsenal.
Yes. Yes.
Mmeprove hiyo kitu saizi.
Na hata saa hizi sijakumbuka. Hata leo tumekataa kukumbuka.
Muongeza streak.
Yes, tumeongeza streak. Leo tumekataa kukumbuka pia.
Yes.
Yes.
Caicedo amepata red card yake pale dakika 38.
Yes.
Bado Arsenal imeshindwa kuwapiga. Mtasemaje hapa?
Mimi hata hatuna shida na Caicedo. Sisi ndio tulimwambia.
Tulimwambia Caicedo hii sasa tukiwa wote tutaua 10. Wewe toka tu tuondokee tu, tuachie Chalobah hii kazi.
Uko sure?
Tuondokee tu.
Uko sure?
Hebu imagine Chelsea akaikiwa na Caicedo bro, na hiyo Arsenal tumepiga na 1-1.
Karibu mwakanyage shingo by the way.
Na karibu tuue. Hata ukiangalia hapo nini wenye walikuwa na expected goals. Tulifaa tuwapige bao mingi sana. Shots zilikuwa zetu kuna 11. Hao watu tulifaa tuue.
Willian Estevao. Wewe kijana utasemaje? Tumeona performance yake haijakuwa mzuri sana against Arsenal.
Yes.
What do you say about him?
Haikuwa mbaya. Ni game ilikuwa inaanza, so game iko kwa kitu inaitwa tension. Unapata amepata fluke ameuza. Ni juu game iko kwa tension kwanza. Game ingetulia vizuri. Tukiwa 11-11. Hai, Estevao angeua hawa watu hawa.
Do you think that boy anafaa kupewa time na patience atulie because naona big game kama ile ameshindwa kuperform?
Absolutely bro. Absolutely. He's just a teenager. He's just a teenager. At 18 years. Huyo hata tuna pressure na yeye.
Yes.
Estevao, do what you want. You have the whole time in this world.
Yes.
We as Chelsea fans, we are patient with you, my boy. Take your time.
Usidhani wewe ni mnoma na wewe si mnoma.
Enzo Gwena.
Kwani iko nini?
Arsenal, who are the title contenders, fails to beat 10 men Chelsea pale Stamford Bridge. Eh? Game ikoje?
Number 1 anasemanga ukiona mtu anapatiwa red card wewe jua msako on. Juu number 1 anajua ko less na anajituma ndio approve kuwa tunaweza kuwa less na tufanye mtu mbaya. So Chelsea ni appreciate game iko fiti, wamekuwa chances zao mingi kutushinda. Hadi for the first time Chelsea inatupiga na kona. Kwani jamani iko na iko ya Arsenal peke yake. Mbona no sama tukolana pamoja anyway Chelsea mko sawa kuja Emirates Stadium.
Yes. Kwa hii game, what is your moral of the day? Venye hii game imekuwa?
Moral of the day ni hiyo ni kali, but moral of the day ni usidhani wewe ni mnoma na wewe si mnoma. Juu Caicedo alidhani yeye ni mnoma na Anthony Taylor chobo ua Merino usikuje hivi, si ni Waspanyola. Unajua hii kitu amekuja hivi akapatiwa chobo ua. Caicedo akaenda home. So Declan Rice ameprove kuwa yeye hawezi patiwa red card. Anapiga kona vizuri kushinda Caicedo. Ameprove kuwa leo yeye hawezi patiwa red card.
What is the future of this Arsenal after kushikwa draw na 10 men Chelsea?
Nimefurahia sana na nitawaambia ukweli, nimefurahia juu mimi najua Chelsea. To be honest, Chelsea wamejituma. Na nilikuwa najua Stamford Bridge kuwin hapo ikuangi rahisi. Na pia leo tulianza game kama tuko shaky kwa account yetu kama Arsenal fans, tuliangalia watu wanasema wapi Saliba? We Saliba. So hata mental na chukua mental ya player wajua, leo ni kubaya, hakuna Saliba, una Gabriel, but Hincapié na Mosquera walipokuwa ni future Arsenal hapo defense.
Talking about that, tuseme saizi Saliba yuko na Gabriel yuko. Do you think that mko na full confidence that you guys can win like those games without those two defenders?
Always every single day I tell Arsenal fans we have depth. Na leo unaona watu wawili most important people too, Gabriel na Saliba hawajakuwa game kubwa sana. It's a derby. Ndio maana watu walikuwa wanapigana. So when Saliba na mtu kama Gabriel hakuwa na Mosquera na huyu mtoto wafanye fiti na furahia kama fan wa Arsenal. Unajua tunaweza bado. Au relax kama Gabriel anakuja Januari ajue hapo nyuma Hincapié ameshika, Mosquera ameshika.
Yes.
Yeah.
Hati hapo kuna mafans wa Arsenal wenye hawana akili walikuwa na compare Reece James na Jurrien Timber. Reece James is far far ahead from Jurrien Timber. Jurrien Timber si ligi za Reece James. Jurrien Timber anafaa kufananishwa na Gusto. Sai James ako midfield. James ako midfield. Yani Caicedo is too bigger than Rice. Akaamua atoke amwachie assistant midfield ambaye ni Reece James. Reece James achezi midfield. Achezi huo ni right back tu ndiye alizuia Rice. Yani kuna point hata James alikuwa anapatia Rice mpira then anampokonya. Anamchenga, anampokonya ball. Hey, Reece James bwana. Na mimi niliwaambia Jurrien Timber achievement yake kubwa ni kukua compared na Reece James. Pale hauwezi. Wewe unaniambia ati Timber ni mkali kuliko Timber, my foot, Timberland. Si akuja hapo katikati wamenyane kama anaweza. Oe, hii ni Chelsea bwana. Alafu nasikia mnataka kubeba ligi, mnataka kubeba ligi na mmeshindwa kupiga 9 men. Are you mad? Are you mad?
Ai wagwena, wapeleka wapi leo table pia?
Arsenal bwana tuko juu ya meza. Arsenal we are on top of the EPL table. Na tuliwaambia sisi hatuwezi pigwa na Chelsea. Sisi hatuwezi pigwa na Chelsea. Na Chelsea sio pride of London. Chelsea ni bibi ya Arsenal. Bride, si pride, bride of London. Tuliwaambia bwana, hii meza raundi tuachi na raundi caretaker. Caretaker tunameza kifunguo. Lazima tumeze kifunguo raundi. Ni kubaya, wewe endelea kukazia Arsenal. Endelea kukazia Arsenal. Haikaziki, haikaziki. Brentford. Brentford, you are next. You are next. Ai, siachi meza. Umesema siachi.
Ah, acha meza wagwena.
Aya, 3 2 1 action, piganeni.
Mbona unaacha?
Simama zuka.
Ushike
Bana majembe.
Shika shika.
Bana majembe.
Bana simpigane.
Sikuje basi.
Mbona umeachilia?
Mbona wewe ukuji?
Mbona wewe ukuji?
Mbona wewe ukuji?
Piganeni.
Bana
Endeni home basi, kama mpigani. Tutashinda hapa mnatishiana hapa, endeni home.
Niliwaambia hii Arsenal ni timu ndogo na itabaki kuwa timu ndogo. Sasa hao ni 9 men, 9 unserious Chelsea players beat serious Arsenal players bana. Tuliwaambia mtuletee timu nyingine, kama ni kikombe mtuletee timu nyingine. Ati hii Arsenal ndio wanataka kubeba ligi. Mnataka kubeba ligi na Hincapie, mnataka kubeba ligi na Madueke. Mwache mchezo bana. Hii Arsenal tulisema pale Stamford Bridge hawezi toka na pointi. Pale hawezi toka na pointi. Sisi ni Chelsea bana. Na as long as Chelsea is alive, as long as I'm alive, Arsenal haitaikuwa timu kubwa. Arsenal haitaikuwa timu kubwa. Arsenal timu ndogo bana. Heshimu Chelsea. We are world champions for a reason. Tumepiga kila mtu.
Chelsea today just laid out a blueprint on how to stop Arsenal's corners. Other Premier League teams need to take note. 70th minute, the game is 1-1. Arsenal get a corner. What did Chelsea do? They send their whole front three to the halfway line. That then forced Arteta and Arsenal to send some of his defenders from the box to the halfway line as well, because you just can't leave Chelsea's whole attacking unmarked. Like, that's not going to happen. If Arsenal lose the ball here, they would have just smashed the long ball and then Chelsea are 1v1. Like, no manager is going to do that. So then that then freed up the penalty box. Look how empty the penalty box is. Sanchez, we already know he's one of the best keepers in the world at claiming crosses. As there's no defenders making it difficult for him, the view is clear for the ball. He just claims it easily. This is the polar opposite to what Manuel Neuer went through midweek for Bayern. Look how many players, not just Arsenal players, how many Bayern players as well, in a 6-yard box. He can't come for this ball, bro. He's never getting there. But it's not just against Arsenal Chelsea done this. They also done this against Tottenham Hotspur. We know Tottenham Hotspur this season, one of their biggest weapons is this Danso long throw. What did Chelsea do? They sent their whole front three again to the halfway line. That then reduced the congestion in their penalty box, reducing the danger so Sanchez can come and collect the ball. Jover has been getting all the plaudits for his set pieces. Are we sleeping on this man? He came from Brentford. They got him from Brentford. We already knew how good Brentford set pieces were a couple of years ago. And then now at Chelsea, Chelsea today scored from a corner and they managed to stop Arsenal as well. Listen, I know Gabriel wasn't there, but still, it's big.
Arsenal really thought they're going to win the league. They are not winning the league at all. They couldn't even beat a 10-man Chelsea. Yes, Arsenal failed to beat a 10-man Chelsea. Now they're on top of the league with only 30 points. Chelsea got 25 and Manchester United are right behind, both with 21 points. Don't forget, we beat Chelsea this season. All I'm going to say is, yes, I know the highlight was Caicedo's red card and Arsenal failed to beat Chelsea's 10 men. But we cannot forget, this man Hincapie should have been sent off. I don't know how he was in the pitch. And on top of that, he should have been sent off. I don't know how he didn't get a red card as well. All I'm going to say is Arsenal and the referees, we're all used to this by now. But yeah, just saying, it's a very good game, knowing that Chelsea and Arsenal dropped points. Chelsea should have won this game. They just didn't put the ball in the back of the net with all them chances they created in the first half. I can't really laugh at Arsenal, can't really laugh at Chelsea. I guess 1-1 is a good result. 1-1 is a good game. Manchester United are coming.
I'm not gonna lie, Chelsea is the toughest side Arsenal has faced this season. Chelsea by a mile. Chelsea side is unreal. Wacha tuongelele Reece James. What a generational talent Reece James is. Reece James amekuwa mgumu. Reece James was playing like there are 3, 2, 3 people in him. But kudos to them. Sanchez was unreal. After that red card, I knew Arteta would change things and things would work out. And actually it worked out. But breaking 10 men is so, so difficult than playing against 11. That was unreal from Chelsea. Enzo Maresca tactics zake, na nati. They are number 2 for a reason. So, saizi wako number 2, number 3, but they are number 2 with a reason. Chelsea side is unreal. Enzo Maresca, that is so brilliant. Chalobah header, we were caught again on set piece. And nisisikie watu wakisema ati Arsenal is set piece FC. Chelsea also uses set piece, but that was an unreal game from Chelsea. Kudos to you guys.
I hereby tell you, Arsenal will always disappoint you people. Arsenal cannot beat Chelsea. You cannot. You cannot. Whether you cannot, look at that. Look at that. You cannot. So nobody has won $50 because of Arsenal. You see, some of you, you imagine like 1-1. It's there, full time 1-1, full time 1-1. Full time 1-1.
Use my promo code YAGA on 1xBet to be given 300% bonus on your first deposit. Go and make that $50 on 1xBet. If you had put it as draw, then you have made money. I told you guys, Arsenal cannot beat Chelsea. But no, Arsenal will always disappoint. Arsenal is like that one girlfriend or that ex or that girlfriend of yours that will promise you to come over, and then from nowhere, she will just change her mind and leave you disappointed after you have taken a shower, you have shaved and everything. Arsenal will disappoint you. Bet on 1xBet using my promo code YAGA to be given 300% bonus on your first deposit. Promo code YAGA. Arsenal cannot. People think Chelsea is just a, you know what? The Blues.
Unajua Goliathi alikuwa ametuzoea sana. Alishindwa kupiga watu 10. Mimi nataka kuambia hivi. Hii mambo ya sijui mnaanza kucompare hapa sijui ati Reece James na Timber. Reece James alishachukua man of the match hapo na sasa hizi tuna relax tu hapo hivi. Eh? Wajackoyah alishikwa ama kushikwa? Wajackoyah si alishikwa. Na Wajackoyah hiyo draw ina muma ni kama li lose. Ati yo sijui ati wewe bana si kupigwa si rahisi bana. Sasa hii na vijana wamerudi hapo na vijana wako training sana, hawataki mchezo. Itakuwa ni mbaya kama hujajipanga. Unajipange mapema mapema. Hii ndovu hii tushawashikia. Na race ni ya watu wawili. Yeye mwenye hapo namba 1 anajidanganya. I'm out.
Tambla, Tambla, mbona umalizi game?
Game gani tena jameni?
Chelsea na Arsenal.
Hii ya majembe ati oh, vita ya majembe. Ati kiataka alikuwa anataka kumeza ufunguo. Ameza ufunguo ya timu gani? Ameza ufunguo ya timu gani? Ati Arsenal ibebe ligi. Hata Arsenal ati oh, mlikuwa mnasema ati Manchester haiwezi piga 10 men. Wewe Arsenal umeshindwa kupiga Chelsea 10 men. Na sisi tulipiga hii Chelsea ikiwa 10 men. Tulipiga hii Chelsea ikiwa 10 men. Wewe Arsenal huwezi piga hii team. Huwezi piga hii team. Ati oh, hata Arsenal ati mlikuwa mnachekelea Manchester hii juzi ati ilishindwa kupiga Everton. Wewe Arsenal umepiga hiyo timu na red card. Umeipiga na red card. Nataka kuambia hivi, Arsenal haiwezi beba ligi. Caretaker alikuwa anataka kumeza ufunguo lakini Chalobah akakataa. Alinyang'anywa kwa mdomo. Hiyo kifunguo ilinyang'anywa kwa mdomo. Nataka kuambia hivi, ndovu ishachoka huko juu. Ndovu ishachoka huko juu, imeanza kujipupulia. Ndovu ishajipupulia huko juu. Mti imeanza kuvunjika. Juu saa hii Arsenal haiwezi beba ligi. Juu ndio hiyo wameanza kulose. Wameanza kubottle. Tunasema bottle. Bottle. Wako karibu kurudi namba yao. Wako karibu kurudi namba yao. Anyway, nakwambia Chelsea wametusaidia. Ametusaidia hata kama tu wametoka, Arsenal imetoka na 1 point. Wametusaidia wasibebe hizo point tatu zote. Anyway, it is what it is.
10 man army. 10 man army. Watu 10 na sio hivyo Caicedo red card. Na hii Arsenal sijui title contender hamwezi win. Hadi mlikuwa mnasema mnakuja darajani kuwin. Muwin aje? How? Si mngeshinda? Si mngeshinda? Ati nasikia sasa mnafurahia ati juu mmeingia 30 points. Ati ni tu Arsenal iko na 30 points. Lakini msisahau sisi kama Chelsea tuko nyuma yenu. Na hii season tuko title contenders. Wewe Arsenal ukisema hivi ukae kidogo vibaya, tunapita hapo vibaya sana wewe.
Bana, hata kama Arsenal Chelsea imepunguziwa wachezaji, hamwezi chukua point 3 na mnataka ikombe EPL. Bana, nataka kuambia hivi Arsenal, kama mmeshindwa kuchukua point 3 hapa kwa Chelsea wakuwa one man less, bana, mjue hii kikombe imetoka. Mjue hii kikombe imewaponyoka roho safi. Juu sahi timu kama vile Manchester United, mmeona leo wamechukua point 3. Mmeona Manchester City jana walichukua point 3. Mmeona Liverpool walichukua point 3. Bana, nyinyi mnakuja kudraw. Bana, kama mtakuwa mna draw, msikuwe mnacheza Sunday, game yenu ichezeshwe weekdays. Si, game za weekdays ndio zina draw, si game za weekend. Bana wewe.
Arsenal fans, come outside. Your chick is here. You guys were lucky that I've been busy. Come on. You drew against 10 men Chelsea from 30-something minutes and you won't win league. Which league? Maybe the Bundesliga. Maybe na Serie A you won't win with this nonsense. I've told you before, it's not it, it's not agenda. You just can't win the league. Clock that. You just can't. These are the type of games you see and you'll be like, damn, that's crazy, baby. The way you would have broke, see, you know what we do Chelsea for Stamford Bridge? When we went one man, when they went one man down, sharp, sharp. Even though that we now took red card, that was the reason why that game got tough for us. And before I hear Everton, shut up. Shut it. We're talking about you today. So just stay with me. Chelsea fancy Reece James. Reece James, did they compare you with Timber, Abi Wood, Abi Timber? Don't Disrespect Reece James. That brother was everywhere on that pitch. Midfield, oh, right back, oh, anywhere you want and wing go, he did there. Solid performance. You put up a performance. They even showed champion mentality more than Arsenal. I say Arsenal, no, see, oh God, Arsenal fans say they want to box us in a cage and make us feel like, oh, be scared. We have Eze, we have Odegaard, we have. If you're ready for them, how can somebody that is one man that have more chances than you? Have more chances than you. If you look at that game, you think it was Arsenal that had one more chance. I see Arsenal fans say you people will not win the league. Mark my words. Do where this video if it's sure for you, come May. These are games you see and you know that, okay, it is not a crime when people tell you the truth. You can't win it. You can't win it. Caicedo, you pour sand for our Garisha? You that was banking on. If not for that silly red card that you got, this game, it will be Arsenal. It will be Arsenal. By now, we will always sing, not London forever. What? No, solid performance from Chelsea. Right now, this is where we share Gary. Chelsea fans, I'm out of your case. Henceforth, I wish you the worst. Okay? But thank you so much for today. Thank you for showing those people that, oh, I never even arrive. Oh, I never even reach anywhere. More to come.
And it's not even 10 men. It's Caicedo that got sent off. Their best player off the pitch from 30 minutes, and we can't win. We go 1-0 down, set piece. Oh, that's annoying. That is so annoying.
Disappointing.
2 points dropped there, man. We weren't even good. We weren't even good. We didn't create anything.
Chelsea had more chances. Chelsea had more shots. Chelsea had more efforts on target than us, blood. We didn't do nothing, bro. We just passed the ball sideways, sideways, backwards, backwards, slow, lethargic, no intensity, no urgency, nothing, blood. No patterns of play, no playing through the lines, nothing, blood. Just shambolic, terroristic football, blood.
Better than the rest. Better than the rest. Better than the rest. Can't guess.
Go inna the light, nice like the door. Go inna the light, nice like the door. Go inna the light, nice like the door. Go inna the light, nice like the